Habari, karibu katika kipindi changu cha Nyau Kitchen, na kwa siku ya leo tutakwenda kutengeneza keki. Of course, keki yetu itakuwa ni nzuri, rahini na yenye ladha tamu. Lakini vitu ambavyo nitakwenda kutumia kwa siku ya leo, nitakwenda kutumia unga nusu wa PPF, nitakwenda kutumia sukari yangu robo, nitakwenda kutumia siagi, nitakwenda kutumia baking powder ambayo itaisaidia mkate wangu kuweza kuwa na ladha nzuri, lakini pia kuweza at least kuweza kuvimba. Lakini pia nitakwenda kutumia Simba, nitakwenda kutumia mayai manne, nitatumia vanila ya unga, lakini pia nitatumia na vanila ya maji ambayo itaenda kuifanya keki yangu iweze kuwa na rangi ya chocolate. Hatua ya kwanza nitakwenda kuchanganya sukari, vanila pamoja na ute wangu wa mayai. Na nimeweza kutenganisha ute na viini vyangu kwa sababu viini vya mayai nitakwenda kuviblend pamoja na siagi ili kufanya keki yangu iwe nzuri zaidi. Cha kwanza nitaweka sukari katika dishi langu. Pia nitapima vanila kijiko kimoja kama unavyoona hapo katika video yangu. Na cha tatu, kwa hatua ya kwanza nitachanganya na ute wa mayai. Then baada ya kuchanganya mchanganyiko huo, nitaanza kuvimix kwa kutumia hand mixer yangu. Mara baada ya kuweza kuchanganya kwa kutumia hand mixer yangu kwa dakika kama 5 hivi, tunaona mchanganyiko wangu umekuwa na rangi ya cream kwa sasa, tofauti na pale awali. Lakini pia unabidi uhakikishe unaweza kuchanganya mchanganyiko wako mpaka pale utakapohakikisha sukari yako yote imechanganyika vizuri. Yaani nikiwa namaanisha ukipitisha hivi hand mixer yako usisikie mikwaruzo kwaruzo ya sukari. Kwa hiyo nitaendelea mpaka pale sukari yote itakapoisha katika mchanganyiko wangu. Yaani yote ikichanganyika vizuri. Nitaendelea. Mara baada ya kuweza kuchanganya kwa dakika 5 zingine, tunaona mchanganyiko wangu umekuwa ni rangi ya cream, lakini pia umekuwa ni mzito kulingana na pale mara ya kwanza. Kwa sababu mara ya kwanza kama unakumbuka tuliweka ule ute wa yai pamoja na sukari peke yake. Kwa hiyo mchanganyiko wetu ulikuwa ni mwepesi sana. Lakini sasa hivi mchanganyiko wetu umekuwa ni mzito. Hatua itakayofuata nitakwenda kuchanganya siagi pamoja na vile sasa viini vya mayai kwa pamoja. Sasa nitakuja kuchanganya siagi pamoja na kiini cha yai. Na kama tunakumbuka tuweza kutumia mayai yetu manne. Na sitachanganya michanganyiko hii miwili ili niweze kupata keki yenye ladha tamu zaidi tofauti na mapishi mengine. Kwa hiyo nitaenda ku blend vile vile. Mara baada ya kuweza kuchanganya siagi pamoja na viini vya mayai kwa dakika kama 10 hivi, na tunaona sasa hizi siagi yangu imekuwa na rangi ya cream kama inavyoonekana hapo. Sasa nitakwenda kuweka ule mchanganyiko wangu wa ule ute wa mayai pamoja na sukari. Na baada ya kuweka nitachanganya kwa kutumia hand mixer kama mbili hivi. Na baada ya hapo nitaweka unga wangu, nitachukua Simba, nitapima kijiko kidogo kimoja na nitachanganya na baking powder yangu. Hii nitatumia kijiko kikubwa cha chakula. Na baada ya hapo nitachanganya mchanganyiko wa vitu vyangu vyote kwa kutumia hand mixer.
Unga, naona kama mchanganyiko wangu ni mzito kwa kiasi, kwa nitaweka maziwa mtindi. Huwa ni mazuri sana na huwa yanasaidia kuweza kulainisha mchanganyiko wangu, na baadaye nitachanganya. Mchanganyiko wangu sasa uko tayari, na kama ukiona labda umechanganya mchanganyiko wako umekuwa ni mzito, utatumia maziwa ya mgando. Huwa ni kilainishi kizuri sana. Kama tunavyoona sasa hivi na kabla ni tofauti kabisa. Kwa hiyo nimegawa mchanganyiko wangu katika portion mbili, ili kwa sababu lengo langu kubwa mimi nitatumia design hii hapa au shape hii hapa. Kwa hiyo keki yangu itakuwa na shape ya yai. Na nimegawa mara mbili mchanganyiko wangu kwa sababu nataka katikati ya mchanganyiko na mchanganyiko niwe na ile testi ya chocolate au muonekano wa chocolate. Kwa hiyo itategemeana na wewe, inategemea, lakini kwa mimi nitaweka chocolate katikati. Kwa hiyo nitaweka mchanganyiko wangu wa kwanza, nitausambaza vizuri, na hakikisha bakuli lako ambao unaenda kuweka keki, make sure umelipaka Blue Band. Na nimeshaweka mchanganyiko wangu wa kwanza kwa sababu nahitaji keki yangu mwanzo iwe kawaida, katikati chocolate, then na juu iwe ya kawaida. Kwa hiyo nimegawa ule mchanganyiko wangu kiasi ambao ndo nitakwenda kuutia chocolate, na nitapima vimfuniko viwili tu kama unavyoona hapo. Na unapoendelea kuangalia channel yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Kwa nitachanganya, hii nitachanganya tu kwa kutumia kijiko cha kawaida. Na mpaka pale nitakapoona chocolate yangu imechanganyika vizuri kabisa, na yenyewe ndo nitakwenda kuiweka katika mchanganyiko wangu mkubwa au katika ile shape yangu ya keki. Nakwenda kuweka ule mchanganyiko wangu wa chocolate kwa juu, na baada ya kuweka nitakwenda kusambaza ili chocolate yangu iweze kuenea katika shape yangu yote ya keki. Sambaza na kijiko tu kawaida. Kama unavyoona hapa katika video yangu. Nitatumia tu kijiko cha kawaida, na nikishaona imeenea vizuri kabisa pande zote za shape ya keki yangu, nitakwenda kuchanganya mchanganyiko uliobaki ambao ndio itakuwa mchanganyiko wa upande mwingine. Kwa hiyo ina maana keki yangu itakuwa ina chocolate katikati. Nitachanganya. Na hakikisha unasiliba vizuri ili hata muonekano wa keki yako uwe mzuri baada ya kuwa tayari. Na sasa mchanganyiko wangu uko tayari, na nitakwenda kuchukua keki yangu, nitaenda kuiweka katika oven. Nitaiweka, na kwa hapo nimesha seti moto wangu wa juu na wa chini, na nitaweka 160. Na baada ya dakika kama 20 nitakuja kuiangalia keki yangu kama ipo tayari. Na baada ya hapo ina maana keki yangu itakuwa iko tayari. Kwa hiyo tusubiri. Mara baada ya dakika 20 hadi 25 keki yangu iko tayari. Nitafungua oven yangu na kama unavyoiona hapo ndani, na nitakwenda kuitoa katika oven yangu. Na kama unavyoiona, of course imekuwa ni nzuri na imekuwa ya brown. Okay, keki yetu iko tayari kama unavyoweza kuiona. Pia nimeweza kuiremba Na ina muonekano mzuri sana. Sasa nitakwenda kukata kipande ili tuweze kuona sasa ile chocolate yetu inaonekanaje kwa ndani. Na of course kama unavyoona ile chocolate ambayo tuliweza kuchanganya hii hapa inaonekana na inatupelekea kuwa na muonekano mzuri, lakini pia taste nzuri. Hata kwa huku nilikokata pia bado inaonekana. Japokuwa mimi sikutaka ikolee sana, lakini pia unaweza ukakoleza kwa kuongeza kiasi cha vanilla yako ya maji. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi, na keki yetu sasa ipo tayari. Unapoendelea kuangalia channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nyau Kitchen forever.